Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya hii leo kwa upande wa klabu ya Yanga wanashuka dimbani kucheza mchezo wa kimataifa, yani ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zalan FC, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi amekuja na mfumo wa 4-1-4-3, yani mfumo ambao amekuja nao ni 4-1-2-3, ndio mfumo ambao amekuja nao, yani anahitaji kushambulia zaidi. Sasa kwenye upande wa mabadiliko ya kikosi na kile ambacho kimepita ni mabadiliko machache tu kutokana na mfumo ambao amekuja nao. Sasa kwa upande wa golini amekuja na golikipa Djigui Diarra, licha ya wengi kusema kwamba kwa sasa hivi anaonekana anafungwa mabao ya kawaida, lakini kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza, hivyo Djigui Diarra anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia Juma Shaban yupo beki ya kulia. Tunafahamu bora wa Juma Shaban mchezo uliopita kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia hii leo anarejeshwa kunako kikosi. Lakini pia Joel Malisa Mutambala yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Joel Malisa tunafahamu pia ni beki ambaye yuko kwenye utimamu zaidi kwenye eneo la kushambulia, hivyo anacheza beki hiyo ya kushoto. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Yannick Bangala. Yannick Bangala tunafahamu ubora wake na umahiri wake, ni beki ambaye yupo kwenye ubora. Wakati huo pia ana uwezo wa kucheza vizuri kwenye eneo la kiungo wa katikati, lakini pia kwenye eneo hilo atakuwa akisaidiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo tunafahamu pia ana mambo mengi ambayo anaendelea kuyafanya ndani ya klabu ya Yanga. Ni beki ambaye amekuwa anaaminiwa kwenye eneo la ulinzi. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo katikati, kwenye eneo la kiungo mkabaji yuko kiungo mmoja pekee, ambapo kwa upande wa kocha Nabi amekuja na Khalid Aucho. Hivyo Khalid Aucho atacheza eneo hilo kwa upande wa kiungo wa katikati. Wakati huo pia wapo viungo wawili washambuliaji, yupo Faisal Salum Toto Feitoto ambaye mchezo uliopita aliweza kufanikiwa kufunga mabao mawili kwenye upande wa ligi, lakini pia yupo Stephane Aziz Ki amepewa eneo hilo wakiwa wote wawili kwa ushirikiano kwa ajili ya kushambulia zaidi. Lakini pia washambuliaji wako watatu kutokana na mfumo ambao amekuja nao kocha Nabi. Kwanza kaanza na Bernard Morrison akiwa ni mshambuliaji ambaye anatokea kushoto kutokana na namna ambavyo mfumo huo amekuja nao, kwamba Morrison atakuwa kama wing striker ambaye anashambulia kwa kasi, lakini atakuwa akionekana katikati zaidi kwa ajili ya kutafuta mabao. Lakini pia Fiston Kalala Mayele atakuwa ni mshambuliaji wa kulia, namna ambavyo mfumo aliyopanga kwa upande wa kocha Nabi. Tunafahamu Mayele ni mshambuliaji mwenye ubora, ni mshambuliaji mwenye vitu vingi. Lakini pia Heritier Makambo yupo kwenye eneo la mshambuliaji nambari 9, maana kwamba hii leo kutokana na mfumo ambao amekuja nao kocha ni kwamba anataka kushambulia zaidi, anahitaji mabao. Nirejee kikosi namna ambavyo kitakuwa na utoe maoni yako kwa kikosi hiki. Yanga watotoboa, nambari 1 Djigui Diarra, nambari 2 Juma Shaban, nambari 3 Joshua Malisa, nambari 4 Yannick Bangala, nambari 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 6 Khalid Aucho, nambari 7 Fiston Mayele, nambari 8 Feitoto, nambari 9 Heritier Makambo, nambari 10 Stephane Aziz Ki, nambari 11 Bernard Morrison. Kwa kikosi hicho, je, Yanga watatoboa mbele ya Zalan kiurahisi au mambo yanaweza kuwa tofauti? Toa maoni yako nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.